Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Once again nimerudi on air Mr. Emma himself Middle Simba, that's my name. Ebane, rapa kutoka nchini Kenya Khaligraph Jones amemind Diamond Platnumz pamoja na mpiga picha wake Lukamba kwa kumnyima picha ambayo walipiga pamoja wakiwa huko nchini Nigeria kwenye utolewaji wa tuzo za Sound City MVP Awards, na kusema kwamba au huenda pengine chanzo ni Diamond Platnumz kukosa tuzo yoyote ile katika usiku ule huko nchini Nigeria. Inaonekana kwamba Khaligraph Jones alipiga picha usiku ule na Diamond Platnumz, na aliyowapiga picha ni Lukamba. Baada ya kupigwa picha akaambiwa kwamba we tulia, tutakutumia hiyo picha au hizo picha, huenda walipiga moja au nyingi. So akatulizwa akaambiwa kwamba tutakutumia, lakini mpaka leo hii anaendelea kusubiria hizo picha na hajazipata mpaka leo hii, hajatumiwa. Lukamba unafeli wapi? Au Lukamba ana MB jamani? Kwenye interview aliyofanya na Cleaning the Airwaves kutoka huko nchini Kenya, Papa Jones amehusisha swala hilo na kitendo cha Diamond Platnumz kutopata tuzo yoyote ile, pengine ndio sababu ya kunyimwa picha hata moja aliyopiga naye, na kudai kuwa yeye ni mshabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, na ndio sababu ya kumuomba picha ya kumbukumbu katika tukio lake la kushinda tuzo ya msanii bora wa hip hop barani Afrika. So Papa Jones alikuwa anaomba picha ya kumbukumbu na Diamond Platnumz, na alivyoomba wapige picha pamoja, Diamond hakusita, wakapiga picha pamoja, aliyopiga picha na Lukamba, lakini end of the day up to leo hajazipata picha hizo. Alikuwa anataka naye pia aposti ya vimbe, lakini mpaka leo hii huwezi amini Lukamba bana hajasababisha. Lukamba unafeli wapi? Lukamba kwa nini hujamtumia picha Papa Jones? Asije akakuashia moto. Hiyo ndio story ambayo imemake headline kutoka huko nchini Kenya. Papa Jones amewasha moto wakati akifanya interview na kituo cha habari cha Cleaning the Airwaves kutoka huko nchini Kenya. Una maoni gani kuhusiana na hili swala? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Till the next time.